Good evening once again. My name is Catherine. I am one of you, a colleague teacher. Governor, I am one of them, and actually I teach home science and geography. Those were my teaching subjects. Once a teacher, always a teacher. You will never change. Hata uende wapi bado watakuita tu mwalimu. Mimi najivunia kuwa mwalimu kwa sababu this was where I began from. If it were not for KUPPET, I would not have grown and risen to what I am. Actually, I'm member number 2 of KUPPET in Kenya. And I saw all these people grow, including Barasa. When Barasa started contesting for the first time, he didn't know exactly what position to go for. I told him, wewe unatosha kuwa chairman. He thought I was joking. Si finally umekuwa chairman. And I want to wish him well because I know Barasa can go places and he is capable of doing something better. So Barasa, don't stop here. Hii tu ndio mwanzo, najua ukiendelea mbele, mimi nimeona kitu kikubwa ndani yako. He could even be the future governor of this county because I know him. I know his capacity. And I know most of us here have the capacity to grow, especially the teaching fraternity. So always, whenever you are, count yourselves a very, very lucky lot and a very big group. Because you are the people who give opinions in society. Everybody, kila mtu atakuwa anauliza mwalimu amesema nini? Na vile mwalimu amesema ndio kutakuwa. Leo singependa kukuwa na mengi. Niwaombe tu tarehe 9 walimu wenzangu, msimame na huyu mama ambaye nyinyi wenyewe mmelea. Na pia naomba tu kwa heshima turudishe gavana wetu, tumpatie mkono, tumuunge mkono, arudi anyoroshe kaunti yetu. Na finally naombea pia seneta wangu kura ambaye kesho anapeleka makaratasi zake. Tumekuwa huko kwa mipango, he's presenting his nomination papers. I will be presenting my papers on Friday. Those of us who will be around town, you're most welcome. Speaker, because of time, I don't want to go into details. Mimi najua walimu na walimu wakisema wameamua. Mimi hapa leo nitaacha 50,000 wapee walimu washangilie wakienda nyumbani. Asante.